Yes, kama kawa Marafiki Station, leo nataka nikukaribishe katika historia au kumfahamu zaidi Profesa Jay kiundani zaidi. Profesa Jay ni nani, alianza mziki mwaka gani na matukio gani ameyafanya makubwa zaidi, alishawahi kushinda tuzo ngapi na umri wake je ukoje, hali yake ya kiafya, kiuzima na kiujumla zaidi. Tumfahamu Profesa Jay ni mtu wa aina gani na ameleta mafanikio gani katika nchi yetu ya Tanzania. What we know. Shaq the Don Classic kwenye Marafiki Station, cha kufanya una subscribe, kulike na kucomment, maana ndo moja ya support ambayo tunaipa hii channel na kuendelea kumove zaidi. We love guys, let's go. Profesa Jay ni mwanamuziki ambaye anafahamika sana nchini Tanzania, ila pia na baadhi ya nchi zetu za Afrika tunamfahamu kama Profesa Jay. Hasa Profesa Jay jina lake halisi kabisa tunamfahamu ni Joseph Haule. Yani kwa wengi zaidi ambao mlikuwa mfahamu, basi jamaa anaitwa ni Joseph Leonard Haule. Hili ni jina ambalo alipewa na wazazi wake, na huyu jamaa alizaliwa mwaka 1975 tarehe ya 29 Disemba. Kwa hiyo birthday yake unaweza kuona huyu jamaa anaisherekeaga tarehe 29 Disemba mwezi wa mwaka 1975 ambao mwaka yeye alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka unaweza kama umepata jibu kwamba huyu jamaa mchizi hadi sasa ana umri wa miaka gani. Profesa Jay ni jina ambalo analitumia zaidi kwa shughuli zake za kimuziki, ambaye tunamfahamu kama Profesa Jay. Mwaka 1975 ndo mwaka ambao yeye alikuwa amezaliwa, ila pia yeye kuanza mziki rasmi alianza mwaka 1989 ndo alianza kufanya mziki, na ilipofika mwaka 1994 jamaa akajiunga na kundi la Hard Blaster. Hard Blaster ni kundi ambalo lilikuwa likifanya hip hop. Jamaa akajiunga na hawa jamaa akaanza kufanya hip hop na hawa jamaa. Hapo mwanzoni tuwakumbuka kwamba mziki wa hip hop ulikuwa kufahamika kama mziki wa wahuni, na hawa jamaa walikuja kama vile kuiaminisha jamii ya kwamba mziki wa hip hop sio mziki wa wahuni. Huu ni mziki pia unaweza kuwa unaelimisha jamii, unafurahisha jamii na kuburudisha kiujumla zaidi. Kwa hiyo huu mziki tusiuchukulie kama mziki wa kihuni, na wanaofanya huu mziki ni sio watu wahuni. Kwa hiyo Profesa Jay akawa ni mmoja ya watu ambao walipambana kuwaaminisha wazee wetu wa zamani au wazazi wao ya kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao unaofaa kusikilizwa na kila rika ya watu. Mwaka 1995 ili kundi la Hard Blaster lilikuwa limechukua tuzo na kufahamika kama ni kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani jamaa walikuwa wanafanya mapinduzi makubwa, na hili kundi la Hard Blaster ndo kundi pekee ambalo liliweza kuwaaminisha wazee wetu kwamba mziki wa hip hop au mziki wa Bongo Flava ni mziki wa kizazi kipya, lakini ni mziki ambao pia unaleta mapinduzi makubwa au unaelimisha jamii kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo watu walianza kuamini mziki wa hip hop na kuwafanya au kuwaamini zaidi hawa watu wanaofanya mziki wa hip hop ni kwamba ni watu ambao wana maadili mazuri, ila pia wanaona mbali. Kwa hiyo kwa namna gani tunaweza tukaona Profesa Jay amesaidia au mchango wake ni upi katika kuiaminisha hip hop ni kwamba mziki bora au ni mziki ambao unafaa kusikilizwa na kila rika ya watu. Ila pia albamu yao ya kwanza kabisa kuitoa ilikuwa inaitwa Funaga Kazi ambayo ilitoka mwaka 2000. Hii albamu ilibeba ujumbe mzito sana ndani yake, ila pia moja ya nyimbo ambazo zilikuwa zina ujumbe mzito ni kama vile Chemsha Bongo, ila na nyingine ilikuwa inaitwa Mamsapu. Kwa watu ambao hawaifahamu unaweza kasearch hiyo nyimbo kaisikiliza. Kwa hiyo hizi nyimbo pia ziliwaaminisha zaidi watu kwamba hawa jamaa wana uwezo mkubwa, wana talent kubwa na wanaelimisha jamii kupitia sanaa yao. So what we know, subscribe, like na ucomment, afu then tunaendelea na story kama kawaida. Tumfahamu zaidi Mnyamwezi Profesa Jay au mtu mzima Profesa Jay au mzee wa kazi, mzee wa mitulinga Profesa Jay. Hata hivyo Profesa Jay ilipofika mwaka 2001 huyu mshikaji aliamua kujitenga na kuanza kuwa solo artist, yani msanii wa kujitegemea, yeye kama yeye asimame na afanye kazi. Alianza 2001 na kutoa albamu yake ambayo ilikuwa ikiitwa Machozi, Jasho na Damu, ambayo hii albamu ilienda viral sana na watu walipambania na kuisikiliza kwa umakini mkubwa na kuona jamaa uwezo wake ulikuwa ni mkubwa zaidi katika ile kundi, na huyu jamaa kichwa chake kiko kina brain kiasi gani. So unaweza kuona ndani ya hiyo albamu kulikuwa kuna nyimbo kama vile Ndio Mzee, kuna ile Piga Makofi na pia Dar es Salaam. So unaweza kufahamu kwamba huyu jamaa 2001 ameanza solo, lakini 2001 hiyo hiyo alikuja na upepo mkubwa sana na watu walikuwa na attention kubwa sana ya kumsikiliza huyo mshikaji baada ya kutoa hii albamu ya Machozi, Jasho na Damu. Na ilipofika 2003 Mshikaji akawa ametoa album nyingine ambayo ilikuwa ikifahamika kama Mapinduzi Halisi. Hii album ya Mapinduzi Halisi ilimfanya pia ashinde tunzo. Kwa kipindi kile tulikuwa tunafahamu kulikuwa kuna tunzo zilitolewa za Kili Music Award. Jamaa basi alijinyakulia tunzo kwa kupitia hiyo album. Hiyo album ilikuwa na ngoma nyingi sana kali. Mwaka 2003 kama wewe ulikuwepo basi nahisi kuna ngoma nyingi kama vile tukifahamu Zala Mentali, Msinitenge na Promoter na Beep. Kama Promoter na Beep Wanyamwezi tulisikiliza sana Promoter na Beep. So ilikuwa ni kandi fulani hivi ya kinyama na ilikuwa na swaga fulani za kitofauti. Zala Mentali ilikuwa ikielezea uhalisia zaidi wa maisha na jinsi gani sometimes watu wanaweza kabahatika au wakapata mazali. Ila pia tukikumbuka huyu jamaa nyimbo zake zilikuwa zikienda kama series fulani hivi ya maisha, ila pia zilikuwa kilenga zaidi maisha halisia ambayo watu wanayaishi. So ilikuwa inawagusa zaidi watu na kuwafanya watu wasikilize zaidi na zaidi na zaidi, na kumuona Mnyamwezi anagusa maisha ya binadamu au anagusa maisha ya jamii ambayo anaishi yeye, mazingira halisi. Na mwaka 2006 mshikaji akawa ametoa album nyingine ambayo ilikuwa ikifahamika kwa jina la Joseph. Kwa wengi hatuifahamu hii album, lakini leo nataka nikueleweshe basi kitu kimoja kwamba hii album ya Joseph ni album ambayo ilikuwa imebeba baadhi ya nyimbo kali kama vile Nikusaidieje. So hii album ilikuwa imemfanya pia ashinde tena kwenye tunzo za Kisima Music Award ambayo ilikuwa ikitolewa Kenya. So hii nyimbo Kenya ilikuwa imepenya zaidi na kumfanya jamaa ashiriki kwenye Kisima Music Award na akachukua tuzo. So unaweza kuona namna gani Mnyamwezi alikuwa akitoa ngoma kali, ila pia alikuwa na brain ya kufikiria vitu vikali ambavyo vinagusa jamii yake anayoishi nayo. So Mnyamwezi alikuwa design kama vile ana vitu vingi ambavyo amevikava na anajua vitu vingi kwenye jamii ambayo anaishi nayo. Alikuwa akitoa nyimbo ambazo zinakuwa zinagusa jamii moja kwa moja, maisha ya ndani. So hii ni talent ambayo wanakuwa nayo watu wachache sana, hususan kwa wasanii ambao wanapresenti au kuongea shida za jamii kupitia music entertainment. Labda kiufupi nataka ufahamu kwamba jamaa ameshinda tunzo ngapi. Professor Jay ameshinda tunzo ngapi? Kwa haraka haraka nakutajia tunzo ambazo yeye alishawahi kuzishinda. Tunzo namba 1 alishinda mwaka 2003 ambayo ilikuwa ni ya Kili Music Award, na tuzo namba 2 ambazo yeye alikuwa amezichukua au amejinyakulia ni tunzo ya Radio 1 Awards 2006 ambayo ilikuwa ikitolewa na BBC. Pia tunzo namba 3 2006 hiyo hiyo akachukua tena Kili Music Award kwa 2006, na namba 4 akawa amechukua Play of African Music Award 2007, na 2008 akachukua MTV African Music Award, 2009 akachukua Kili Music Award. So hizo kwa haraka haraka nimekutajia tunzo 6, lakini huyu mshikaji kwa ngoma alizotoa alideserve kupewa tuzo zaidi ya hizo, ila wengi wanafahamu mchango wake mshikaji. Ngoma zake mshikaji hazitukani na almost zinaelimisha jamii kiujumla. What we know, this is Chuck the Don, usibanduke, tunaendelea mpaka tumfahamu nyama mwanzo mwisho. What we know, subscribe, like na comment kwa sababu tunaendelea kumove. Do you know that? So kwa haraka haraka nataka nikupe albamu ambazo mshikaji katoa yeye kama yeye, achana na kundi la Hard Blasters. Yeye kama yeye, albamu ya kwanza alitoa 2001, Machozi Jasho na Damu, na albamu namba 2 alitoa Mapinduzi Halisi 2003, albamu namba 3 alitoa ya Joseph 2006, na albamu namba 4 alitoa 2007, Aluta Continua. What we know. Hapo nahisi tutakuwa tumemfahamu mshikaji, na kama kuna kitu atakufahamu zaidi kuhusiana na maisha yake au kufahamu na swala lolote maisha ya kimuziki, pia unaweza ka comment hapo down, tutaendelea kutiririka ili mradi tufahamu, na end of the day tutamleta yeye mwenyewe aweze kuongea kiundani historia yake kuanzia mwanzo mpaka hapa alipofikia. Yes guys.